Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ndege ndogo ya shirika la Auric Air imepata ajali leo Jumatatu asubuhi Septemba 23 mwaka huu kwenye uwanja mdogo wa ndege eneo la Seronera ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti nchini Tanzania. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 1:30 asubuhi ambapo ilikuwa ikiruka kutoka Serengeti kwenda Arusha baada ya kushusha watalii. Na katika ajali hiyo rubani na abiria mmoja wamefariki dunia, na kamishna msaidizi mwandamizi wa shirika la hifadhi za TANAPA Pasco Shelutete akizungumza na Kismaty TV Online amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na ametueleza mengi kwelikweli, na haya hapa ni machache kati ya mengi ambayo ameweza kuzungumza.
Ya, ni kweli ni ndege ya kampuni ya ndege ya Auric imeanguka leo asubuhi ilipokuwa ikiruka kutoka uwanja mdogo wa ndege wa Seronera katika hifadhi ya taifa Serengeti, na ilikuwa ikielekea maeneo hayo ya Serengeti kwenye eneo linaloitwa Grumeti, ikiwa na abiria mmoja na rubani mmoja. Kwa hiyo wakati inaruka kwenye take off, iliweza kuanguka kutokana na hitilafu ambazo hatuwezi kuzizungumzia, tukisubiri mamlaka kamili za viwanja vya ndege pamoja na kampuni husika waweze kutoa taarifa kubainisha kwamba nini hasa kilichotokea. Ila kwa taarifa za awali sisi tulichoweza kusema kama wamiliki wa kiwanja kile cha ndege ni kwamba tumetoa taarifa za awali zikisema kwamba ndege hiyo imeanguka asubuhi ya leo majira ya saa 1:30 na abiria na rubani mmoja wote wa Tanzania wameweza kupoteza maisha.
Lakini hadi tunaingia mitamboni pia tumepata taarifa juu ya ajali hiyo kwamba mtoto wa mkuu wa majeshi Nelson Mubeyo ni miongoni mwa waliofariki katika ajali hiyo ya Auric Air iliyotokea leo asubuhi kwenye hifadhi ya Serengeti ambapo watu wawili wamefariki dunia. Hiyo ni kwa mujibu wa Pasco Shelutete, ofisa mwandamizi wa TANAPA ameweza kuthibitisha hilo. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia nasi tutakujuza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.